Asante na big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Yanga ambayo malengo yake kwa msimu huu ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaotoa ubingwa wa ligi kuu ama taji la ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na aina ya wachezaji ambao wamewasajili, imani yao kubwa kwamba wanaenda kuweza kuwasaidia katika mashindano yote ambayo Yanga itakuwa inashiriki, lakini ni mashindano ya ndani, inafahamika hivyo. Taarifa nilizonazo ni kuhusiana na nyota wa kikosi hicho cha Yanga ambaye amepewa kocha maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anamnoa vizuri ili ligi itakapoanza kutimua vumbi basi mambo yawe mazuri kwa upande wao. Na taarifa nyingine nyingi tu ambazo ninazo nitakufahamisha kupitia hapa. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram pia unaweza kutufollow huko na kuendelea kuweza kupatiwa baadhi ya updates ambazo tunaendelea kuweza kuzichapisha kupitia hiyo mitandao ya kijamii. Unaweza kunifollow au kunimention mimi hapa kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima na itakuwa ni fresh zaidi ukinicheki hapo, na tukapiga story nyingine nyingi za Eid. Sasa taarifa ni nyingi, lakini mambo ni mazuri ndani ya kikosi cha Yanga. Unafahamu kwanza wamemtambulisha kocha mpya Zlatko ambaye atakuwa akikinoa kikosi hicho akishirikiana na Juma Mwambusi ambaye ndiye kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga. Sasa baada ya kuona kwamba inawezekana kuwa shida ya kuanza kuzungumza na wachezaji wenzake, nyota wa Yanga ambaye ni raia kutokea nchini Angola, namzungumzia Carlinhos, amekabidhiwa kocha maalum na mabosi wake kwa ajili ya kuweza kurahisisha mazungumzo ama kwa ajili ya kuweza kurahisisha mawasiliano zaidi wanapokuwa wakiendelea na program zao za mazoezi. Yanga ambao wamepanga kuweza kumtumia aliyekuwa kocha wao msaidizi Said Maulidi SMG ambaye pia amewahi kuweza kucheza nchini Angola kwa ajili ya kuweza kuwa mtu maalum wa kuweza kumsaidia Carlinhos katika kuweza kufanya mazungumzo ama katika kuweza kuwasiliana na benchi la ufundi, lakini pia wachezaji wenzake na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kuweza kufanyika ama mambo ambayo yanafanyika. Maulidi Saidi ambaye ni kocha wa timu ya vijana ndiye ambaye amepangwa kuwa msaada katika kuweza kuwasiliana na Carlinhos mara baada ya kukaa Angola akiwa kipindi kile anaichezea Onze Bravos, na mwenyewe amekiri kwamba kwa kuwa Carlinhos imekuwa shida kwake kuweza kuzungumza Kiingereza kwa sana kama ilivyo kwa wenzake, uongozi umeamua kuweza kumpa mtu maalum ambaye atakuwa msaada kwake katika kuweza kuwasiliana, na uongozi umepanga kuweza kumtumia Saidi Maulidi SMG kwa sababu yeye ana uwezo wa kuweza kuzungumza lugha hiyo, lakini pia anaelewa vizuri lugha ya Kireno pamoja na Kiangola ambacho Carlinhos ndizo lugha ambazo anazizungumza. Kwa hiyo Saidi Maulidi ndiye ambaye atakuwa akihakikisha kwamba mambo yana kwenda vizuri ama mawasiliano yanafanikiwa kwa asilimia kubwa katika shughuli zote ambazo zitakuwa zikiendelea ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini wakati huo pia tayari Yanga wameshakwisha kuweza kuingia kambini ama wamejichimbia kambini ambako huko na kwenyewe naambiwa ni hatari zaidi kwa kambi ambayo wameiweka pale Kigamboni, na watakuwa hapo hadi pale ligi itakapoanza kuweza kutimua vumbi. Na ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara itaanza siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 9 ndo ligi kuu itakapoanza kuweza Timu ya vumbi, na Yanga yenyewe itaanza ufunguzi wa ligi kuu kwa kucheza na Tanzania Prisons kutokea pale jijini Mbeya. Na pia baada ya hapo kuna michezo mingine ambayo itaendelea. Tutaendelea kuweza kukufahamisha ratiba kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda. Na msimu huu utakuwa na ligi ya ushindani zaidi, lakini pia ni mambo makubwa ambayo tarajie kuweza kuyaona kutokana na namna ambavyo kila timu imeweza kuweza kusajili, na Yanga inaendeleza ama inaendelea kuweza kuwapa furaha mashabiki wao na kuweza kuhakikisha kwamba msimu wa ligi kuu utakapoanza basi mambo yaende vizuri. Kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi, kitu cha kwanza ambacho amekisema anaanza nacho ni kuweza kutafuta muunganiko wa wachezaji katika kikosi chake, na amekubali kwamba usajili uliofanywa na mabosi wa GSM ni kati ya usajili bora zaidi baada ya kuweza kushusha wachezaji wazuri ambao pia wanajua mazingira ya ligi za Afrika. Hivyo wanaamini kabisa kwamba hilo limeonyesha ama hilo aliweza kuweza kuliona katika mchezo wao dhidi ya Aigle Noir baada ya timu hiyo kuwa na muunganiko mzuri kiasi ambacho kiliweza kuweza kuwavutia, na ilikuwa inashangaza kwa muda mfupi sana kuweza kutengeneza muunganiko huo ama kile ambacho tuliweza kuweza kukiona na jinsi ambavyo Yanga waliweza kuweza kucheza na kikosi hicho ambacho kimezidisha utulivu, na hii inawezekana imechangiwa pia na kuongezeka kwa wachezaji ambao wana uzoefu wa kutosha. Hilo pia limeonyesha kwamba licha ya wachezaji wageni kuingia hawajaonekana kama vile wapya, bali wameonekana kama tayari walikuwepo katika kikosi cha Yanga na utulivu ambao wakikaa kwa pamoja wiki kadhaa hivi nafikiri watacheza vizuri zaidi kwa kiwango cha juu zaidi, wakiwemo kina Carlinhos, kina Mukoko Tonombe, lakini pia Yacouba Songne ambaye nafikiri ndo mchezaji aliyechelewa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, amejiunga siku chache tu hivi zilizopita. Big up sana kwa kila mmoja ambaye anayefuatilia Voice Kitaa TV, lakini natoa big up kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia nitoe big up sana kwa Petro Mwalongo, natoa pia big up kwa Hisani Haj, lakini pia natoa big up kwa Rahel Bujul na kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia. Maoni yako ni yapi? Una mtazamo gani? Yaandike na mimi nitapitia na kukupa big up, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.